Ilikuwa ni maandalizi ya tukio la kawaida ambalo linawahusu mashabiki na wanachama, lakini naweza kusema tumepata mshtuko mkubwa sana kupokea simu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Simu hiyo ikiwa inatuunga mkono jitihada ambazo tumezifanya. Kwa kweli ni jambo kubwa sana kwetu. Hatuna neno la kusema kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuunga mkono jitihada hizi. Tunamwambia tunashukuru sana mama, tunakushukuru sana rais wetu. Limekuwa ni jambo kubwa sana na ni surprise kwetu sisi kwa sababu tuliamini ilikuwa linaishia kwenye level ya mashabiki. Kwenda mbali zaidi, tunapenda kuwashukuru pia watu kadhaa ambao wameweza kushiriki katika kuchangia kwenye foundation hii. Tupata mchango wa mawaziri kadhaa, wabunge na viongozi mbalimbali wa mashirika ya umma na mabenki, akiwemo kakaangu mkurugenzi wa CRDB Majid, pamoja na wabunge Mheshimiwa Mavunde, Mheshimiwa Msukuma, lakini pia viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Kwa michango yao itafika katika dhumuni ambalo walikuwa wametarajia kwenye foundation hii. Lakini na sisi pia kama klabu ya Young Africans mchango wetu ni asilimia 40 ya mapato yanayotokana na mchezo wa leo, lakini bila kusahau mchango unaotoka GSM Foundation wa milioni 10. Kwa hiyo maudhui yetu yalikuwa ni mawili. Moja ni ku raise awareness juu ya ugonjwa wa rare disease au ugonjwa adimu, lakini namba mbili ni kuchangia mapato kwa ajili ya foundation hiyo inayomsimamia Ali. Kwa hiyo mwisho kabisa nipende kuwashukuru sana watu wote waliojitokeza leo kwenye uwanja huu. Lakini kama niseme nitakuwa mchoyo wa fadhila tena kama sitashukuru mchango wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu katika kuunga mkono jitihada za ugonjwa huu. Tunashukuru sana na watu wote waliojitokeza kwenye mchezo huu wa leo, mashabiki, wanachama na klabu ya Young Africans pamoja na wapenzi wapenda michezo ambao walikuja leo kushuhudia mchezo huu. Asanteni sana.